Chama cha walimu nchini KNUT kimekosoa hatua ya serikali ya kukata mishahara ya walimu kwa malipo ya hazina ya uzeeni yaani NSSF bila kuwaarifu. Mwanahabari wetu Evans Ahao ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wakizungumza wakati wa mkutano mkuu wa kila mwaka katika tawi la Baringo, viongozi wa chama hicho wamesema kuwa serikali haikuwahusisha moja kwa moja katika mpango huo wa kuwakata mishahara ili kufadhili hazina ya uzeeni ya NSSF. Viongozi hao wakisema kuwa serikali inafaa kushirikiana na wao wakati wanatarajia kufanya mabadiliko yanayohusu walimu nchini kote. Aidha, Katibu Mkuu Hesbon Otieno ametaka serikali kusitisha makato hayo yaliyoanza mwezi wa Julai.
We are even asking the NSSF to stop deducting teachers' money without the teachers' consent to do the same. So what we expect is, as we start this week that we are starting, that we should now sit down and conclude on the matter so that the teachers can enjoy what is for them. But if that does not come in, it is normally on in the general knowledge that there is the Labor Relations Act which gives direction on what course of actions need to be done after that.
Chama hicho vile vile litaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kutekeleza mkataba waliokubaliana nao mwaka 2021 na kuongezea walimu mishahara. Maneno ya viongozi hao ilitiwa mkazo na seneta wa Baringo William Cheptumo akisema kuwa mishahara ya walimu ni ya chini zaidi ikilinganishwa na kazi wanayoifanya humu nchini. Seneta huyo aliongezea kuwa atahakikisha maslahi ya walimu yameshughulikiwa vilivyo.
And sometimes when you have a chance to see a payslip of a teacher, it shocks one how they survive. It actually shocks one how our teachers survive. So we also recognize what you go through. And that is why our chief guest, when you appeared before the head of state, he was able to understand the situation of our teachers.
Hazina ya uzeeni kwa walimu inatozwa kwa asilimia 12 kwa ujumla, ikishirikishwa asilimia 6 kwa waajiri, huku waajiriwa pia wakilipa asilimia 6 ya mshahara kwa kila walimu wote wa umma nchini. Nikiripotia Mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Ahao.